Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi, huku barabara zote zikitarajiwa kuelekea kule Kitengela. Vijana wa Gen Z tayari wameanza safari yao mapema ili kuelekea kwenye mkutano wa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, chama asili cha ODM kiko kwenye upande gani? Kiko kwenye upande wa Oburu Odinga ama kiko kwenye upande wa Edwin Sifuna? Kwa sababu wananchi ndio kuamua, wananchi ndio chama. Hawa viongozi wako pale tu kutuongoza, lakini sisi supporters ndio tunaamua tunataka hii ODM ikae vipi na ikae kwenye upande mgani. Leo kuna mikutano miwili mikubwa ambayo itakuwa inafanyika kwenye upande wa ODM. Kuna mkutano ambao unaongozwa na Oburu Odinga kule Mombasa, Tononoka Grounds. Alafu kuna mkutano wa Edwin Sifuna na vijana wa Gen Z na Wakenya wengine ambao wanasema one term, Wakenya ambao wanapinga broad based government na Wakenya ambao hawakubaliani kabisa na mpango wa Oburu Odinga kumfurusha Edwin Sifuna kutoka ndani ya chama cha ODM kama katibu mkuu. Viongozi kama Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo Osotsi, Caleb Amisi, hao ni baadhi ya viongozi wa ODM ambao tunatarajia kukutana na wao ground kule Kitengela siku ya leo. Na watazamaji wangu, tunapoendelea kuwasubiri, kumbuka nilikuwa nimewaelezea kwamba hii ODM ifikapo pale mwaka wa 2027 itakuwa imegawanyika. Lakini je, ikigawanyika, wewe supporter wa ODM utaenda kwenye upande mgani? Utaenda kwenye upande wa two term ama utasalia kwenye upande wa one term? Na hata ikifanyika hivyo, unaona wewe ni upande mgani ambao utakuwa na nguvu zaidi? Ni upande wa Oburu Odinga ama ni upande wa kina Edwin Sifuna? Hilo jibu, watazamaji wangu, mtakuwa mnalipata siku ya leo, kwa sababu ground ndio kusema, supporters ndio kusema. Kule Mombasa na kule Kitengela siku ya leo tutakuwa tunajionea waziwazi ni wapi ambapo wanachama wa ODM wanataka kuongozwa. Wewe supporter unataka kuongozwa upande gani? Na hili sio jambo la kudebate, watazamaji wangu, kwa sababu tunajua kabisa ground iko kwenye upande wa kina Edwin Sifuna, watu ambao wanaonekana sio wasaliti, wanasimama na wananchi, wanataka uongozi mzuri, wanaendelea kuwatetea wananchi wapate haki zao, kinyume na viongozi wengine kama kina Oburu Odinga. Baada ya kuingia kwa broad based government, wao walinyamaza, walikimya. Serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikiwanyanyasa hawa vijana wa Gen Z, wanapigwa risasi wakiingia kwenye maandamano, wanauawa, lakini wao wapo kimya. Ni viongozi kama Edwin Sifuna wakiingia tu kwenye bunge la kitaifa hivi wanaanza kuuliza maswali, mbona mnawafanyia Wakenya hivi? Ile broad based government ambayo tulitengeneza haikusema tuwaue vijana, tulisema tuwalinde, tulinde maisha yao. Sasa unaona mtazamaji wangu, kwa kuendelea kui-question hii broad based government ndio unaona Edwin Sifuna amepangiwa kufurushwa na kuondolewa ndani ya chama cha ODM. Lakini hata wakimfurusha, watazamaji wangu, sidhani kama itakuwa imesaidia jambo lolote, kwa sababu kura ziko na mwananchi, kura haziko kwa hawa viongozi. Wao hawajatubebea kura, sisi supporters tuko na kura zetu kwa mfuko na tunajua ni wapi ambapo tutaweka pale mwaka wa 2027. Kama wao wanataka kucontinue na broad based government na kufanya coalition na William Samoei Ruto, hiyo ni sawa, lakini sisi supporters tumesema enough is enough. Hatutaendelea kubebwa ufala ati tunazungushwa zungushwa hivi hivi. Tunataka uongozi mzuri, sio bora tu uongozi. Kwa hivyo vile ambavyo huyu Oburu Odinga anafanya sasa hivi ni kinyume kabisa na matarajio ya wananchi, matarajio ya supporters wa ODM. Mbona hawataki kusikiza ground? Wanafanya tu mambo yao kimya kimya. Hata katika hizi ziara zao za kisiasa ambazo wanasema ni kulinda ground, hakuna ground ambayo mnalinda kama hamtaki kuwasikiza. Kama kweli mnataka muendelee kupata wafuasi, muendelee kuwa supported, ni lazima msikize wananchi. Wanasema vipi, wako na maoni gani? Leo wale ambao wanaona mwangaza ndani ya Edwin Sifuna watakuwa na yeye kule Kitengela, na wengine ambao wanaona wanapotea hao wataenda kule Mombasa, kwa sababu hiyo timu ambayo iko kule Mombasa, watazamaji wangu, ni timu ambayo inaonekana iko interested na kupata nafasi na kupata share ndani ya serikali ijayo endapo William Samoei Ruto atabahatika. Lakini hawa wako pale Kitengela, watazamaji wangu, wao ndio wanapanga future, na hapo ndio viongozi wanazaliwa, sio hawa ambao miaka yao imeenda. Ndio unaona wanapigania tu nafasi ambazo zitawawezesha wao kuendelea kukaa ndani ya serikali. Alafu sasa kuna hawa ambao wanataka kubadilisha mambo ya kisiasa hapa nchini Kenya, mahali ambapo vijana wa Gen Z wanaona watatafuta viongozi watawaongoza kama vile ambavyo Baba Raila Amolo Odinga ameongoza nchi ya Kenya kwa miaka zaidi ya 30. Baba Raila Amolo Odinga amekuwa kipenzi cha wananchi na amekuwa hivyo kwa sababu hajawahi wasaliti. Amekuwa akisimama na wao, Akapigania demokrasia, akapigania katiba mpya. Katika hizo mambo zote ambazo Baba Raila Amolo Odinga, kumbuka, alikuwa na uwezo wa kuwasaliti wananchi na kufanya kazi na serikali, lakini hajawahi kufanya hivyo. Hiki chama cha ODM hali kimefikia sasa hivi kimefika kwa sababu ya Raila Amolo Odinga kujitolea na kuunganisha ODM na ku make sure wanazungumza kitu kimoja. Lakini sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, ODM ndio hiyo imeporomoka chini ya miezi 6. Tunaona yale mageuzi ambayo yameweza kufanyika, mambo ambayo hakuna mtu ambaye aliweza kuyatarajia. Bado wanaomboleza Raila Amolo Odinga, lakini tayari wamebomoa chama, chama kimesambaratika. Unaona hata sasa hivi sio wanachama wote ambao wanajihusisha na hizi Linda Ground, kwani kina Millie Odhiambo wako wapi? Mbona Anyang' Nyong'o haonekani? Na hao ni party leader ambao tunajua kabisa wanaweza kuwa na maamuzi makubwa ama maoni yao tu yanaweza kuchangia kutengeneza chama cha ODM. Mtazamaji wangu, nataka uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wananchi wako na maoni gani kuhusiana na kufurushwa kwa Edwin Sifuna kuondolewa ndani ya chama cha ODM. Kwa kweli watakubali Edwin Sifuna aondolewe? Na endapo ataondolewa, ni kipi ambacho kitafuata pale ndani ya ODM, ama wananchi watachukua hatua gani? Je, wataingia kwenye maandamano kama vile ambavyo wameanza kuingia kwenye maandamano? Hebu jionee mtazamaji wangu, na kabla sijakuwekea hii video na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi nilikuwa nadhani Babu Owino ndio ati ameiva. Nilikuwa nadhani ati juogi tena kwa Babu Owino, my friend, hakuna. Hii ODM kumbe juogi imelocate Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Kufukuza Edwin Sifuna will lead to an implosion in ODM na watu wote watasonga na Edwin Sifuna. Ile mobilization imefanywa hapo online ya kwenda hiyo mkutano. Jana nimewatch Sema na Citizen, watu wakiamua reaction yao ya vile Sifuna amefukuzwa across the country. Sema Citizen, unajua wanaenda ground, wanauliza maoni ya wananchi, lakini 99% of ODM supporters are with Edwin Sifuna. So it is suicidal to kick him out of the party. It is suicidal to kick him out of the party. Kufukuza Sifuna ni kumaliza chama ya ODM. Na by the way, hata mimi I support Sifuna. Sifuna kwanza, we wacha kwanza tuende mpaka NDC. Juu tunajua NDC watakoroga maneno. Oketch Salah ametembea naonana kukutana na delegates. Then hii timu ile akina Oburu pia. Akina Oburu pia najua watakoroga hiyo delegates na watachange mpaka list ya delegates. So from there tutatoka tuseme hii chama haiendi mzuri, tumefukuzwa kwa cha.
Naam, watazamaji, kama tu vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea ni kwamba wananchi ndio chama, chama sio viongozi. Viongozi ni wachache sana, wanaweza kuwa hata hawafiki 100, lakini zile mamilioni za kura ambazo ziko na wananchi ndio zitaamua hiki chama cha ODM kitakaa wapi pale mwaka wa 2027. Katika the 10 point agenda hakuna mahali ambapo walikubaliana kutakuwa na two term ama watamsupport William Samoei Ruto akuwe two term president. Hayo hayakuwa hapo ndani, lakini unaona hilo ni jambo ambalo limekuja kuingizwa ili kumfurusha Edwin Sifuna kwa sababu yeye anasema one term. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu mkutano wa Edwin Sifuna na viongozi wengine wa ODM ambao wanapinga broad based government ambao watakuwa kule Kitengela. Je, kama uko karibu na hayo maeneo utajitokeza uweze kuhudhuria huo mkutano? Na hata kama uko mbali, wewe una support Edwin Sifuna kuendelea kukaa ndani ya ODM ama una support tu aweze kuondolewa? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.